Hasidi yule hatakosa kufanya lolote ili mradi aweke vibaraka wake Matango na asalie uongozini. A. Tambua dondoo hili. B. Tambua maudhui katika dondoo hili. Cha. Umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Swali la kwanza. Tambua dondoo hili. Haya ni maneno ya Mangwasha. Msemewa ni Lonare. Walikuwa wapi? Walikuwa katika chumba cha Mangwasha kule afisini mwa chifu. Kiini wanaongelea kuhusu mipango na njama za Lesulia kuwa uongozini. Hivyo basi Mangwasha akawa anamshauri Lonare jinsi ya kufanya kwa sababu hawako na usalama tena. Alafu tambua maudhui katika dondoo hili. Maudhui ni mengi kama vile uongozi mbaya, ambapo na mbinu zinazotumiwa kuingia na kujiendeleza kule mamlakani kama vile kutumia vibaraka. Aidha pia kuna ukatili, hasidi yule hatakosa kufanya lolote ili mradi. Unaona hapo hasidi inaonyesha ukatili, na pia kuna ubinafsi, hatakosa kufanya lolote. Mtu ambaye ni mbinafsi anaweza kufanya chochote hata kama ni kuua, mradi afikie lengo lake. Alafu cha umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Unapojibu swali hili unaweza kujibu haswa katika ujenzi wa maudhui, ujenzi wa mbinu tofauti tofauti, kubainisha dhamira ya mwandishi, pia katika ujenzi wa ploti nzima ya kazi ya fasihi.
Katika ujenzi wa maudhui ya riwaya, tunaona mandhari haya yamesaidia kujenga maudhui ya urafiki. Lonare anamtembelea Mangwasha ili kumjulia hali. Pia ametumiwa kujenga maudhui ya uvumi. Basi nasikia vijikaratasi hivyo vililetwa kimakusudi. Mitaa mingine hawakupeleka. Pia Lonare anamwambia Mangwasha kwamba alikuwa amepata hizo habari tangu juzi kupitia uvumi. Alafu kuna matumizi ya vyombo vya habari katika kusambaza taarifa zifike mbali na kwa haraka. Lonare anasema kwamba wangetumia vyombo vya habari kufikisha taarifa za tishio la Waketwa kuvamiwa katika makazi yao yote kote nchini. Haya, pia kuna ukatili na ubaguzi. Mtemi anampangia Lonare vigwena kila endapo, yaani anamchunga tu kama kuku. Hiyo pia itakuwa ni tashbihi. Haya. Pia vijikaratasi vilisambazwa tu katika mtaa wa Matango havikwenda katika mitaa mingine. Huo unaonyesha ubaguzi. Pia kuna dini. Lonare kusema mlinzi wake ni Mungu na wa pili wafuasi wake kama Mangwasha. Kuna dhuluma. Maudhui ya dhuluma yanaendelezwa kupitia Lesulia na vibaraka wake kama Chifu Mshabaha ambao wanataka kuwanyanyasa na kuwapokonya haki wale watawaliwa wao. Pia kuna siasa. Lesulia kutumia mikakati tofauti tofauti ili kuendeleza mamlaka yake dhalimu. Kwa mfano anatumia vitisho, anatumia vibaraka na kadhalika. Pia kuna uongozi mbaya, kuna matumizi ya machifu ili kubakia uongozini na pale wanapopumbaza vijana kwa kutumia hela ili waende wakafanye uharibifu.
Haya, pia kuna ufukara. Watu waliofuatana na chifu siku iliyopita walivalia bwage mtae. Hii inaonyesha kwamba walikuwa na ulitima. Busara na hekima kama maudhui yamejitokeza kupitia Lonare ambaye anatumia mafumbo kama jipu. Pia anasema mtu mwenye busara hupokea mawazo kwa kufumba kinywaji chake kwanza. Pia anakuwa kimya licha ya kwamba ameweza kupata tetesi kuhusu yale yaliyokuwa yakifanyika kule Matango. Pia kuna umoja, Mangwasha anamshauri Lonare ashirikiane na wenzake kwani walikuwa hatarini. Kujikomboa kutoka hatarini. Haya, pia mandhari yametumiwa kubainisha sifa za wahusika. Kwa mfano tunaona Mangwasha akiwa mdadisi, anauliza Lonare ikiwa anakumbuka siku aliyomwambia kuna watu waliokuwa wakisambaza vijikaratasi. Pia tunamuona akiwa mwenye tahadhari, anamwonya Lonare asikate kanzu kabla mwana hajazaliwa. Haya. Pia tunaona Chifu Mshabaha mwenye chuki kwani hakupenda Lonare. Inaonekana pale ambapo Mangwasha na Lonare wanakutana na kisha kucheka. Jambo hili alimfurahisha Chifu. Pia kuna Lonare ni mwenye kumbukizi na mdadisi, anauliza takosa kuikumbuka vipi? Pia ni mshawishi, anamshawishi Mangwasha kuwa mawakala wake hawalali na hivyo asiogope kwani walikuwa mbele ya watesi wao. Pia ni mwenye hekima, hana pupa. Anachukua mambo polepole. Alafu pia ametumia kujenga mtindo wa riwaya. Kwa mfano dialojia, kuna mazungumzo baina yake na Lonare na Mangwasha. Pia kuna utabiri, Mangwasha anamtabiria Lonare kwamba kumbuka vitimbi alivyowahi kukufanyia wakati wa uchaguzi uliopita, huenda anakupangia maovu zaidi. Na kweli tunaona Lonare alipangiwa maovu zaidi kama vile anapotoweshwa kabla ya siku ya uchaguzi kufika. Pia kuna nahau, tumbukia nyongo, kuna maswali balaa, je wakumbuka. Pia kuna tashbihi, ananizunguka. Pia kuna tashbihi, ananichunga kama kuku. Kuna fumbo, jipu, kwa maana ya uovu ambao hutunga usaha, Kwa kumaanisha kwamba maovu yanayofanywa yanaleta athari katika jamii, kama vile kukosa pato la nchi na kadhalika. Pia mandhari haya yametumiwa kuonyesha dhamira ya mwandishi. Mwandishi alikuwa anakusudia kumulika uovu na ulio katika jamii, kwa mfano ubaguzi, ukatili, uongozi mbaya na kadhalika. Pia kuna ujenzi wa ploti. Mandhari haya yametumiwa kuzua vitushi vya msuko wa riwaya. Kumbuka hapa sasa sisi kama wasomaji inatubidi tuanze kujiuliza walikuwa wakizungumzia nini? Ni vijikaratasi vipi ambavyo vilikuwa pale? Kuna ile taharuki na tunaona ploti ikiweza kusukwa. Pia kuna kupitia migogoro, naona ploti hiyo ikisukwa kwa sasa. Sasa kuna mivutano ya kisiasa, nani atashinda, nani hatashindwa na kadhalika. Hadi wakati mwingine, nimekuwa nahodha wako Bi Kerubo, zidi kuchunga kujumuika nasi. Pia unaweza kucomment hapo chini ili niweze kusaidia zaidi. Please don't forget to subscribe, share and like.